Kwa hiyo mnyororo mzima wa uwezeshaji taifa lake, makundi yote ya jamii kiuchumi, anausuka imara zaidi na unamgusa kila mmoja. Atafutaye huona, asikiaye hupata kitu. Wito kwa vijana wetu, mwendelee kufuatilia habari hizi na kujitokeza na kujiunga na fursa hizi. Lakini wito kwa wadau kama kina AMO Foundation na wengine wote, muendelee kufanya mambo. Hapa nimesikia unaongelea habari ya kwenda Singida, kwenda kuwezesha vijana 200 kulima kilimo cha alizeti. Nikwambie hivi, tutaenda pamoja kusaka hiyo ardhi huko. Sisi tunataka kila mtu anayekuja na wazo anasema, serikali mimi sielewi vizuri, nifungulieni milango niende kule nikatengeneze ajira, nikamuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi tutamshika mkono kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, tutampa afisa maendeleo ya jamii, uende naye mpaka utuambie mmeishia wapi, milango ikafunga tukaifungue. Tanzania oye! Kwa hiyo dada Amina, hilo tumelichukua, karibu sana.
Mwaka 2023 tunaoumaliza, kuna matukio ya watu kupigwa wakiwa kwenye shughuli zao za kufanya maendeleo ya kiuchumi. Tupate ripoti ilikuwaje, changamoto ilikuwa ni nini mpaka wakafikia hapo, hatua zilizochukuliwa, ili mwakani tusiendelee na hayo mambo, kwa sababu tutakuwa tumeshasoma kutokea mwaka jana. Lakini nikasema hawa ambao wanaitwa mgambo walioko huko, sina hakika na wala nakataa kwamba walifundishwa kazi yao ni kuwakimbiza watu na kuwapiga na kuwamwagia mboga chakula chao na kuwarudisha nyuma kiumaskini. Na baadhi yao wametumiwa hapa, wanawatoza faini zisizokuwa na risiti. Haya mambo yaachwe, na sisi tutawekeza nguvu kuyafuatilia hapo na kupata hizo taarifa kama wizara inayoratibu makundi haya maalum.
Sema watetea wajasiriamali wadogo wadogo wapate kunyanyuka. Rais anawapenda, Rais anaendelea kuwatafutia pesa za ziada, na baada ya masharti haya yatapotolewa kwa miaka miwili, hii mikopo imesimamishwa halmashauri. Kwa sisi manispaa Ilala tunatenga bilioni 8 kila mwaka, bilioni 8 tayari 16 zipo, tunasubiri sasa masharti mapya tukitoka ili muweze kupata, lakini mkikopa rudisheni ili wengine na wao wapate.